Sababu yule anayetumia nguvu za asili, anayeamuru mambo yanafanyika, anayetenda mambo yanafanyika, anayetibu magonjwa yanatii, anayezungumza na viumbe, umemuita ni mtu wa Mungu. Lakini huku sisi upande wa jadi ambao ndio nature, uhalisia, ukweli wa kuishi, umeita ni ushirikina, tena ukaita ni uchawi, utiifu kwa mabaya. Pole sana. Na ndio maana nikashauri nikasema kuna uhitaji Afrika watu tuanze kuwaza upya, tujifunze kutofautisha na tutambue tofauti. Yapo mengi sana ya kujifunza, yapo mengi sana ya kuwaza upya. Na ndio maana hata nakuuliza leo tupo karne ya ngapi? Tupo mwaka wa ngapi? Na je, katika karne hizo zilizopita, katika vizazi hivyo vilivyopita, je, pana kizazi chochote ambacho uliwahi kupata taarifa kwamba wamepaa, wameenda mbinguni kuishi? Na kama haikuwahi kutokea, leo tuna miaka takriban milioni 250 iliyopita. Wewe kwa nini unasema utaenda mbinguni? Unaenda kufanya nini? Na unaenda lini? Maana wengine mnaanza kujiuliza, okay, sasa walibadilisha hiyo miaka lengo lao ikiwa ni nini? Kwanza huyu mfalme Dr. Fadhili ni muongo, kwa sababu ni kweli huu ni mwaka 2022. Aha, ni mwaka 2022 toka mwanzo wa kuishi au toka lini? Maana isifike hatua mkaambiwa Waafrika sisi ni kopi ya wazungu. Itafika hatua mwambiwe hivyo kama sisi wa Afrika ni kopi ya wazungu. Sasa ile mwishoni mwishoni ndo mzungu mmoja kajikuta amefyatua Mwafrika. Nchi nyingine tena ikakutikana kuna Mwafrika wa kike, wakakaa pamoja wakaanza kufanya uzao. Wengine mtapewa hizo elimu ambazo hazina uhalisia katika kuishi kwetu. Sasa sisi na wazungu shida ni nini? Sisi na wazungu tofauti ni nini? Na je, hii mifumo ilibadilishwa na wazungu tu? Sio wazungu peke yao, Waafrika walihusika, na ndio maana haya yote yaliwezekana. Ogopa sana, hakuna kitu kibaya ndugu yako akusaliti kwa wengine. Usaliti unakamilika. Maana lazima uulize, ndugu yako anapenda nini? Ndugu yangu bana, yeye yule kama mnataka kumpata yule bana anapenda watoto wa kike, mademu. Kama yaliyomkuta nani huyu wa Kongo, nani? Nani Kabila, mzee Kabila. Kaenda kapandikiziwa demu Rwanda. Mwisho wa siku yaliyotokea mliyaona. Yaliyotokea mpaka wanajikuta Kongo inatawalika kwa namna ambayo hata wao wenyewe waamini. Sio miaka mingi, ni juzi tu. Hata miaka 200 haijapita, hata acha 200, miaka 100 haijafika. Juzi tu. Lakini hawajui, na ndio maana unakuta, unajua hakuna kitu kibaya sana unapambana na vita ambayo hujui mwanzo wake. Yaani unapambana na vita afu hujui mwanzo ni nini. Au unapambana na vita usioijua, haujatambua kama ni vita. Unapambana na vita afu mtu mwingine anakuja anakuambia achana nayo bwana, wewe kwani vipi? Wewe madaraka tumekupa, si hela hii hapa, au unataka nini? Kwa hiyo una relax. Kumbe haujui unailahani dunia yako. Kwa sababu dunia ni hii hii. Maana kuna wengine mpaka ilifika hatua akaamua akasema, mi bwana, kama ninaweza nikapata kit, nikapata power, nikapata madaraka hata kwa miaka 20, nikaa nafanya ninachotaka, niko tayari kwenda motoni. Ndugu zangu, niwaambie leo kitu cha ajabu sana. Kungekuwa kuna mbinguni, kungekuwa kuna mbinguni, wote tutaenda. Wote tutaenda, isipokuwa hatutaendea pamoja. Si kama naeleweka? Hatutaendea pamoja. Matendo yako na utiifu wako kwa ya Mungu ndio utakao kufanya wewe uende mapema au uchelewe kwenda. Si kama naeleweka? Wewe ndicho kitakufanya uende mapema au uchelewe kwenda. Simaanishi tutaenda mbinguni, nimewaambia kama ingekuwa kuna kwenda mbinguni. Maana tafsiri ya kwenda mbinguni ilitokana na hatua ya pepo. Na ndio maana kuna baadhi ya dini, nimesema dini na hiyo dini na hii, wakati mwingine baadhi ya mambo yao huwa nayapenda. Wanasema hautaiona pepo. Hautaenda peponi. Sasa pepo wengine wakatafsiri ni mji fulani huko juu angani ambako Mungu na malaika na Yesu ndo wanakokaa. Sio hivyo. Pepo ni pale ambapo roho zinahifadhiwa. Roho za watenda mema zinakohifadhiwa, pale ndipo huitwa pepo. Na nilishatoa elimu ya pepo nikasema ikiwa umeacha mwili, maana mtu hafi. Na ndio maana nikawaambia kinachokufa ni huu mwili. Na huu mwili sio mimi, huu mwili ni mwili wangu mimi. Na ndio maana nikiacha mwili leo hapa Dar es Salaam, labda wanataka kunisafirisha nyumbani kwetu Kigoma, Hawasemi tunamsafirisha Mfalme Dr. Fadhili, wanasema tunasafirisha mwili wa Mfalme Dr. Fadhili. Kwa nini? Sio mimi, huu mwili wangu tu. Mimi nachomoka nakaa pembeni. Mwili ukizingua nachomoka nakaa pembeni. Kwa hiyo hawezi kunisafirisha. Watasafirisha nini? Mwili wangu. Maana yake mimi nimeenda wapi? Mimi nimeshachomoka, nimetokana na achana na huo mwili kabisa. Nimeenda kuishi kiroho. Hicho ndicho kinachosababisha mpaka leo kuna watu wanapiga magoti kwa sababu wana magonjwa sugu. Watu wanapiga magoti kwa sababu wana ukimwi. Anajua sasa nikizingua ukimwi wenyewe huu unakaa miaka mingapi? Wao wananipa dawa, pengine wananipa bure kabisa. Au mimi nina kisukari changu, nina pressure zangu. Na nazingua, sasa inakuwaje? Yani maisha yenyewe yako wapi? Kwa hiyo unaamua kutii kila jambo. Kesho mlete sadaka, wewe unaangalia mbuzi kabisa aliyenona, unapeleka. Hujawahi hata siku moja kushirikiana wewe na familia yako mkachinja mbuzi aliyenona mkala nyumbani. Ila una uwezo wa kuchukua yule mbuzi ukapeleka kanisani. Tufikirie upya. Kwa sababu kumbukeni, baraka hatuzitoi kanisani. Baraka zinatoka kwa wazee wetu waliotangulia kuishi kabla yetu, mizimu. Na wengine unaposema mizimu wanapata ukakasi. Sasa unamuuliza, sasa ndugu wewe nikisema mzimu unapata ukakasi, unajua mzimu ni nini? Mizimu si mababu waliokufa, na wale watoto waliokufa kabla hawajazeeka wanaitwa akina nani? Na wao ni mizimu. Maana unaweza kusema mizimu ni mababu, kumbe hujui kuna watoto wanazaliwa, anakaa miaka 4, 5 au mwaka mmoja anaacha mwili. Naye yule ni mzimu kwa sababu naye alikufa. Haya, kama ndivyo sawa, ni mababu zetu waliokufa. Wewe una mpango uishi miaka mingapi bana? Ah, mimi yoyote bana, Mungu atakayonipa ndio hiyo hiyo. Ukifa unaenda wapi? Na unakuwa mzimu. Wewe unajifanya mizimu ni wa shetani. Sasa na wewe utakufa, utaacha mwili, uende ukawe mzimu. Alafu ndo utajua, kumbe mizimu bana, mizimu kumbe bana tulikuwa tunahisi labda mizimu ni kitu kibaya, kumbe sivyo bana. Mizimu sio kitu kibaya bana, kumbe inabidi kweli tuwaze upya bana. Hapo ndipo utaanza kujua kweli kuna uhitaji wa kuanza kuwaza upya. Kwa sababu sasa hivi tunaishi ndani ya mwili. Ila ukichomoka ndani ya mwili unaenda kuishi maisha unayoitwa mzimu. Na mzimu ni yule mtu ambaye hana mwili, anaishi kiroho. Na ndio maana nasema mtu hafi. Maana kuna wengine wanasema kuna baadhi ya watu wana taaluma ambao wana urozi, anaweza kafanya jitihada akakuroga. Akisha kuroga wewe unakufa. Ukisha kufa ila haufi kile kifo cha kweli. Maana ndugu zangu, kuna hadi kifo cha uongo ambacho na nyie mnajua watu wanafanywa misukule. Nyumbani wanajua tumezika, lakini mtu anatumika kwa nyumba ya mchawi. Si mnafahamu eh? Nyumbani mnajua mmezika, lakini anatumika kwa nyumba ya mchawi, anaosha vyombo, anaenda kuwasaidia kufua nguo, anawasaidia kulima kama huko vijijini, na wengine kabisa wametunza watu kibao yani ndani. Ndio hiyo wanaita misukule. Maana wengine ukisema anasema mambo hayapo bana, mambo. Unajua mambo kama hujawahi kuyaishi huwezi kujua. Kama hujawahi kufuatilia ukajua huwezi kuelewa. Na ndio maana wakati mwingine huwa tunafundishana kwamba jadi huwa inakufundisha utumie akili timamu. Unapoambiwa msukule, ujue msukule ni nini? Na msukule unatokana na kuna tofauti gani kati ya msukule na mzimu? Ukishajua utofauti kati ya msukule na mzimu, ndio utagundua kumbe kuna tofauti kubwa sana kati ya msukule na mizimu. Ambapo mizimu ni wale watu walioacha mwili, wameacha mwili sahihi na wameenda kuishi kiroho. Lakini msukule ni yule mtu ambaye alikufa kimazingira, yani alichukuliwa kwa namna moja au nyingine, alafu akatengeneza namna fulani ya kimvuli, alafu hicho kimvuli ikaonekana kwamba tayari yeye anaenda kutumika au kuishi kwa wale waliomfanyia masuala haya. Kwa mwisho wa siku ukishajua elimu hizo inakutosha kujua aha, kumbe okay. Sasa kama kuna hawa watu wamekufa uongo, mwisho wake ni upi? Wataishije? Baadaye itakuwaje? Ndio baadaye wanasema kwamba baadaye ndipo anakufa kifo chenyewe chenyewe. Yaani yule msukule unakana, unafikiri ukishakuwa msukule penyewe hautaacha mwili, utauacha tu. Kwa sababu kule unakoenda kuishi si kwamba utaishi hivyo hivyo, ni mradi ni msukule, unaishi msukule hivyo hivyo mpaka hapo wanaposema Mungu aje. Maana kwenye jadi hatuna masuala ya Mungu kuja. Si mnafahamu? Kwenye jadi masuala ya Mungu kuja, masuala ya ujio wa Kristo Yesu, masuala ya ujio wa Muhammad sisi hatuna. Kwa hiyo usifikiri kama wewe ni msukule kwamba angalau wewe sasa umekufa uongo, sasa umeenda umetunzwa kule ili ukalinzi zaidi uishi milele. Haiko hivyo. Na wewe pia wakati ukifika mwili utachoka, kwa sababu hizi ni body tu, hii ni mwili yetu. Hawa sio sisi, ila hawa ni Miili yetu. Kwa hiyo ikifika hatua ukishachomoka katika mwili, maana yake utaishi kiroho. Ukishaishi kiroho, kama umeacha mwili uliishi kinyume na mema ya kuishi, wewe ni mtiifu kwa mabaya, wewe ulikuwa ni mcha awi. Maana chochote unachokifanya kilicho kinyume na ukweli wa kuishi, kilicho kinyume na mema ya kuishi ni uchawi. Sio kama naeleweka? Chochote kilicho kinyume na mema ya kuishi, kinyume na ukweli wa kuishi ni ucha awi. Ukimdanganya mtu ni ucha, maana uchawi tumesema ni utiifu kwa mabaya. Ukimdanganya mtu na unajua kabisa kwa uongo huu niliomdanganya, hakika hautamwacha salama, lazima aharibikiwe. Wewe ni mcha awi. Lakini kuna mengine nishawaambia, kuna mengine sio dhambi, ila tuliambiwa ni dhambi ili tuishi katika mfumo wanaoutaka. Na hayo ni yapi? Kuna mtu anaweza kasema hata moja?
Ndio.
Lipi baba?
Usitamani mke wa jirani yako.
Unaona? Lingine. Maana hayo unapofanya katika hatua hizo, jamani, hiyo sio dhambi. Maumbile ya mtu yameumbwa hivyo. Maumbile ya mtu yameumbwa hivyo. Dhambi ni pale utakapoenda kwa huyo mke wa jirani yako ukamshawishi na kumrubuni na hata kumwahidi utamlipa ili ukutane naye kimwili. Hiyo ni dhambi.
Yeah.
Lakini kama ni mtoto wa jirani yako, binti ameshavunja ungo na unatamani kuingia kwake kama anavyoambia lugha hiyo, na ukazungumza naye kwa amani na wema, mkakubaliana na wote mkafurahia, hapana dhambi juu yenu.
Kabisa.
Maana mengine mmejihesabia dhambi, lakini sio dhambi.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku msipoelewa hayo, inaweza kafika mwisho wa siku unatembea mpaka umeinama hivi, usikanyage sisimizi, kwamba nikimkanyaga sisimizi ni dhambi. Kwa hiyo unakuwa unatembea unakwepesha miguu, mwisho unakuwa mwenda wazimu. Mwisho unakuwa mwenda wazimu. Nafika hata hatua tunaishi na miti, miti kabisa, miti dawa, lakini hatuitumii. Kwa nini? Walishajua hao washenzi, tukiwajulisha miti jinsi inavyotumika na sisi madawa yetu tutamuuzia nani? Kwa hiyo wakaja katika njia ngapi? Mbili. Huku kwenye dini wakasema ni dhambi, matumizi ya mizizi, dawa za asili dhambi kabisa, ushirikina, msitumie. Alafu wakapita huku serikalini wakasema jamani, hospitali dawa za asili ni sumu, msinywe kabisa. Kwa hiyo mkajikuta mnaiona, tunasema huu ni mwarobaini. Sifa ya mwarobaini ni nini? Ni unatibu magonjwa zaidi ya 40. Ni magonjwa gani? Wengine hata hawajui. Na wanaishi nayo mpaka nyumbani, na unakuta hiyo familia mtoto anakufa na degedege, mtoto anakufa na malaria, mwarobaini huko uani. Na ukimwambia mbona mkumchumia hata mwarobaini jamani mkampatia? Ah, sisi tumeokoka. Kama mpoteza rafiki yangu mmoja daktari, yeye alikuwa ameokoka, yuko kanisa fulani, sitahitaja majina. Wao huwa hawatumii vidonge na hata waongezi damu. Kwa hiyo ukiwa umeishiwa damu, maana yake wewe hutakiwi kuongezewa, unaacha mwili tu. Na ameacha mwili. Na aliacha mwili kabisa. Yeye tulimshauri tukasema, ndugu, yani katika wapumbavu wewe mmoja wapo, ongezwa damu ule mema ya nchi. Akasema nimeokoka. Tukasema basi wewe okoka, tuone utaishia wapi. Hata miezi miwili haikuisha, aliacha mwili. Na unajua kinachofanyika ni nini? Jamii fulani ya wanadini kutoka Marekani, hiyo dini imetoka Marekani, ila hapa wako pia. Hapa pia hiyo dini ipo. Waliwakataza kula vyakula vitamu. Wakasema vyakula vitamu ni anasa. Na wanajiita watengenezaji au wana matengenezo. Hawali nyama, hawali dagaa, hawali samaki, hawali mayai, hawanywi maziwa, kwa sababu ni vitu vinavyotokana na vitu vilivyo na asili ya damu. Katika tafiti walizoanza kutangaza huko Marekani, jimbo hilo waliloanza kutangaza, watu karibia nusu walikufa kukosa vitamini B complex, kwa sababu inatokana na vitu hivi. Waliacha mwili. Baada ya kuacha mwili ndio watu wakashtuka, kumbe tulipigwa eh? Na ni dini. Wakasema mlipigwa kwa sababu waliambiwa vyakula vitamu ni dhambi. Na mnajua maana yake ni nini? Vita, vita. Endapo utaishi katika vita hali ya kuwa haujui kama uko vitani, ndio vile unashangaa we ni kilema bila kujijua.
Unashangaa wewe ni kilema bila kujijua. Unashangaa umeacha mwili bila kujijua. Unashtukia tu umeshapigwa kitu kikali, wanaita kitu chenye nini? Chenye ncha kali kichwani. Mfano, sasa hivi kuna harakati za chanjo. Kuna watu wamechanjwa wakafa, mnajua?
Ndio.
Anapigwa chanjo anaacha mwili. Tutumie lugha yao, akafa. Yaani akafa kabisa. Na hakuna kushtaki kwa sababu mikataba iliyoko kwenye chanjo ninyi hamsomewi. Na tukijifanya mi baba yangu kafa jamani, mi sikubali, mi mwanasheria mzuri, mi naenda kumshtaki. Unaenda kumshtaki nani? Baba yako kafa, unaenda kushtaki kule serikalini. Ndio wanaleta ule mkataba sasa. Ule mkataba wa wale waliotengeneza chanjo. Maana mimi hiyo mikataba ninayo, ndio maana nilishauri nikasema jamani, hii chanjo achana nayo jamani, haitawasaidia. Hiyo mikataba ninayo kutoka kwao. Mkataba unaelezea kabisa hii chanjo haijafanyiwa utafiti wa kina, kwa sababu chanjo ili ifanyiwe utafiti ikamilike si chini ya miaka 10. Na hii ni ugonjwa umetokea ni juzi tu, watu mmeanza kuchoma chanjo. Na hii chanjo jamani, wengi watakaoitumia unaweza ukapata yafuatayo. Moja, unaweza usipate hilo tatizo kabisa, yani kawa imekukinga, ila sio 100%. Lakini unaweza ukaganda damu na hata hivyo unaweza ukafa. Kwa hiyo ile wanaita probability. Kwa hiyo chagua utumie au usitumie, uchague wewe. Kwa hiyo ukishatumia ukafa, ukaacha mwili, watoto wakaenda kushtaki, wanawaambia kwani nyie hawakuwasomea? Ah, sisi hatukupaona bana. Sasa wanasema ignorant of law does no excuse. Kutoka kujua sheria hakukufanyi wewe uponywe na sheria. Yaani unabaki unasema mimi sikujua kama tukibaka ni shida. Wanakuambia wewe, sheria hii hapa. Sheria inasema ni miaka 30 tunakupiga mvua. Jamani nisameheni mimi nilikuwa wanasema hamna. Mnajua mahakamani hamnaga msamaha. Kwamba tumekusamehe, kwamba jamani naombeni mnisamehe. Labda wakusamehe wao kwa kuzingatia vigezo watakavyoviangalia wao. Sio uombe msamaha eti nisameheni nilikuwa sijui. Na kuna sheria kabisa imeandikwa, kuto kuijua hiyo sheria hakukufanyi wewe kuwa huru. Kwa hiyo mwisho wa siku jamani, mko vitani, na ndio maana mpaka sasa hivi tuna njaa, njaa ipo, na si tu njaa ya chakula, mpaka njaa ya pesa, kwa sababu pesa ndiyo inayofanya hayo yote. Ili uweze kulimisha shamba lazima uwe na hela. Zamani tulikuwa tunafanya nguvu kazi, tunatumia nguvu zetu hizi hizi, tunakaa shambani kwa mtu, kesho tunakuja shambani kwangu, vyakula vilikuwepo, hakukuwa na shida za namna hiyo. Lakini sasa hivi kinacholima ni pesa, na wakaona hawa washenzi tuwakomeshe kabisa, tupeleke na matrekta, ili akishanunua trekta basi anakuwa analimisha trekta ili wao wafanye mambo mengine. Kwa hiyo imefika hatua ili ulime na hiyo trekta lazima uwe na mafuta, na yamepanda bei, lakini pia lazima umlipe yule mwenye trekta yake, maana wewe huna. Kwa hiyo ukishamaliza unavuna, alafu ukishavuna lazima upandishe bei kidogo. Kwa hiyo zile karatasi zao zinaendelea kufanyaje? Kuzunguka. Sasa wakaona aha, kumbe hawa ndugu zetu wa Afrika wanajificha kwenye kilimo. Tunafanyaje? Kwenye kilimo huko wanakojificha tuweke vikwazo. Sasa hivi huwezi kulima bila mbolea, na ili uwe na mbolea lazima uwe na hela. Sasa hivi unaweza ukalima ukamaliza kulima kabisa ukavuna, lakini usipate soko, na umewekeza kweli kweli, alafu soko usilipate. Lakini wakafuatilia akasema, kuna wengine bado wanapambana, tufanyeje? Tupoteze mbegu za asili. Ni vita, zote hizo ni vita. Sasa hivi ameleta mbegu za GMO, genetically modified organism, ambazo hizo mbegu hazina ubora kama ilivyokuwa mbegu za mwanzo. Kwa hata kutunzika hazitunziki. Unaweza ukavuna ndani ya mwaka mmoja yanabunguliwa yote, tena unakuta ni unga unga ambao hata kuku hawali. Yaani yanabunguliwa mpaka unakuwa kabisa unapuliza kama poda, unapulizika tu unaondoka. Na ukipanda yanaota ila hayatengenezi tena mahindi. Sasa hayo tukila, mnajua tunapata madhara gani? Ndio yale tunaingiza wanga ambao si kwa kiwango kidogo katika damu. Na tukishaingiza wanga huo katika damu, watu wanapata maradhi ya kisukari, watu wanapata maradhi ya pressure, watu wanapata maradhi ya kansa. Mpaka baadhi ya hospitali kuna madaktari ukiwauliza what is the source of cancer, hawana majibu. Hawana majibu ya chanzo cha kansa ni nini. Wanakuambia it can happen. Yaani inaweza ikatokea. Lakini kwenye uhalisia mara ngapi tunakutana na magari ya ajabu ajabu, fuso lile la kupeleka ng'ombe limebeba maji ya kunywa, ni anapigwa na jua kutoka hapa mpaka Arusha, yanapigwa na jua kutoka hapa mpaka Kigoma.
Maji yanasafirishwa mikoani, yameingiza micro kiasi gani za kuweza kusababisha wewe uweze kupata shida. Maana hizo micro zinazotokana na chupa ndo zinakwenda kusababisha hicho wanaita carcinogenic, ambao carcinogenic ndio baadaye inakupatia kansa. Aya, tuachane na maji ya chupa, tunakunywa ya wapi? Mto wenyewe mto Msimbazi au mto Ng'ombe huu wa Lugalo, ambao maji yake ni meusi na yamekuwa meusi kwa sababu ya viwanda. Tunakunywa wapi? Haya, tuchimbe visima. Unakichimba wapi na wakati mbele ya kisima ni jalala? Unaenda kuchimba wapi? Kwa hiyo tuna uhitaji wa kutumia akili timamu ili tuweze kujua tuko vitani, na hii vita sio ndogo. Hii vita sio ndogo. Inabidi tujue kama tuko vitani ili tuweze kujua ni jinsi ya namna gani tunaweza tukafanya ili tule mema ya nchi. Maana inafika hatua kama mna lugha ile ya kidini kwamba haya dunia mapito bwana, si tunapita tu bwana, maisha bana. Tena wanasema sisi ni binadamu bwana, binadamu bwana, hata miaka yetu ya kuishi si mingi. Hapo ndipo kwenye kitabu alichoandika kwamba hata miaka yetu ya kuishi sisi binadamu si mingi. Unapiga 70, una nguvu sana 80. Lakini wakati wanazungumza hivyo, sisi mababu walioturithisha hivi wamekufa na miaka ya kutosha. Yaani unakufa kwa kuzishiba siku. Na juzi niwatolea mfano, nikamwambia sasa wao wanawezaje kufika miaka 100? Leo ukifika miaka 60 tu ya kustaafu kisheria serikali weka, unaishi maisha kama yalivyo. Maana kuna maisha yalivyo sasa hivi. Kama ulikuwa unaishi maisha kama yalivyo bila kutumia akili timamu, ukitimiza miaka 60 ni hayo. Kama hauna ugonjwa wa moyo una kisukari. Na kama hauna kisukari una tatizo la figo. Na kama hauna tatizo la figo una vidonda vya tumbo. Na kama hauna vidonda vya tumbo una kaswende. Na kama hauna kaswende basi una ukimwi. Kwa nini? Why? Hii dunia mmeifanya nini? Mmeifanya nini bwana? Kumbe kilichofanyika ni kwamba walishajua life span tulishaandika mtu asifikishe 70. Na basi imeenda sana isifike 80. Kwa nini bibi na babu zetu waliishi miaka 200, miaka 150 na wamekufa wengine tunawaona wakiwa na miaka hiyo? Wale waliishi ukweli na waliishi kwa kuzingatia mema ya kuishi. Waliishi wakijua kile kilicho shida, kwa sababu walikuwa wanaishi maisha mangapi? Ambao nimeambia ni maisha gani na maisha gani? Maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Chuma amevumbua, ila hata siku moja hakuwahi kusaga unga wa kutumia chuma. Leo tunasaga unga wa kutumia chuma. Chuma kimevumbuliwa miaka ngapi ngapi? Kwa leo na taarifa. Zaidi ya miaka 1000 na iliyopita chuma kilikuwepo. Lakini hata siku moja babu hakuwahi kutumia chuma kusaga unga. Hakuwahi kutumia chuma. Alikuwa anatumia nini? Jiwe. Mtoto akizaliwa anakula nini? Mkimwacha tu chini anabugia mchanga. Akimaliza anaenda chooni, nitakupa nafasi. Akimaliza anaenda wapi? Chooni, mchanga unaondoka. Na wakina mama wa shamba, akishabugia mchanga anampa dawa za minyoo. Wakina mama wa shamba, akishakuna nani ile michanga michanga, leo mwanangu kabugia mchanga mwingi jamani, anampeleka dawa za minyoo. Minyoo ndo inazidi kumdhoofisha, ile dawa inazidi kumdhoofisha mpaka anakuwa dhaifu. Lakini mitoto ya kijijini nao bugia mchanga kila siku ndo ina afya. Kwa hiyo wale bibi na babu zetu walikuwa wanatumia jiwe kwa jiwe kusaga unga, ambapo lile jiwe linalika kabisa mpaka baadaye inakuwa limelika. Lakini ukifuatilia walikuwa wanaishi miaka mingi. Sasa leo unaenda kusaga kwenye chuma mashine. Ukishasaga kwenye chuma, baada ya wiki mbili wiki tatu wanasema kale kanani kachekecheo kameisha. Kameisha. Kameishaje? Kameshalikalika, kana ncha ndogo sana, kana na baadhi ya sehemu zimetoboka, kwa hiyo kanapitisha pitisha. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunakabadilisha, tunaweka kengine. Wanaweka kengine, maisha yanaenda. Baada ya miezi mitatu wanasema yale meno yale yanayosaga yale yameisha, inabidi yabadilishwe mengine. Kwa hiyo nendeni mkasage kwa jirani pale. Ukiuliza, hayo meno yamesagwa sagwa, yameisha, zile particles zimeenda wapi? Ndio tunazokula kwenye unga. Sasa wazee walikula mchanga, sisi tunakula chuma.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili, Father Geti,
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.